Tu ujumbe wangu uko hapo. Praise God. So you put a bookmark there, sababu tuta dwell there. Na praise and worship wamefanya kazi nzuri, imesikika kwamba mbingu imefunguka. Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi. Amen. Amen. So tutasoma tu, tukisoma as we tukisoma nitaenda nikiexplain, so tutakaa hapo sana kwa Ruth, kwa hiyo kitabu ya Ruth. It's not a book, iko na chapters 4. Hata ukifungua Bible haraka utashikanisha ufungue Samuel, kwa sababu ni kitabu kidogo, lakini Mungu amenipa ujumbe kutoka hapo. So topic ya leo inasema where do you belong? Amen. Tunapoangalia katika hii kitabu kuna characters different in this book, na tutaenda kuangalia every character au characters wote, na utajiangalia where do you belong kwa hao character wote. Bwana asifiwe. Kuna different characters, kuna Elimelech, kuna Naomi, kuna Ruth, kuna Orpah. Praise God. Na utajua kwamba as I teach utajua where do you belong. In the book of Ruth chapter 1 verse 1. Amen. In the days when the judges ruled, there was a famine in the land. So a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and two sons, went to live for a while in the country of Moab. Tuendelee. The man's name was Elimelech, his wife's name was Naomi, and the names of his two sons were Mahlon and Chilion. They were Ephrathites from Bethlehem, Judah, and they went to Moab and lived there. Amen. Wakati nilikuwa naangalia hiyo kitabu yote, kwa sababu I've been going a journey of the Bible, na kuna mahali nimefika, sitakwambia ni wapi, nikimaliza ndio nitakwambia. Nilikuwa nikapitia hii kitabu na Mungu akanipatia many revelation, kwa sababu ile vile nilifunza hao mama wa huko Metato, si hivyo nilifunza Sunday, na leo tena Mungu ameleta hili neno with a new revelation. So this is your word. Amen. So kulikuwa na huyu mzee alikuwa anaitwa Elimelech. Na nilikuwa naangalia hiki kitabu cha Ruth ninaileta katika kanisa la siku ya leo. Praise the living God. Hapa kuna characters, kuna Naomi, kuna Orpah, kuna Ruth vile nilikuwa nimesema. So nikaona Elimelech ni yule mtu ambaye akiwa kanisani, Elimelech alipokaa katika nchi yao Bethlehem, kukawa na famine, kukawa na njaa sana, kukawa na njaa. Na kulipokuwa na njaa, aliamua kuhamia Moab. Akahamia Moab, yeye pamoja na vijana wake wawili pamoja na mke wake. Na alipoenda Moab, nilikuwa nikaangalia huku ni wapi alipopotelea. Moabites are descendants of unajua Loti alikuwa na wasichana wangapi? Wawili. Na wakati walipokuwa waliokolewa na mahali walienda kukaa, Biblia inasema ya kwamba hawa wasichana wawili, mmoja akakama up na idea ambayo si ya kiungu, akasema ya kwamba generation yetu itaisha ni kwa sababu hakuna watu wengine. So what they did, wakapatia baba yao mvinyo na wakalala na yeye, na wakalala na wewe, ndio kukatokea hiki kizazi cha Moabites. Praise the living God. So Moabites walikuwa watu ambao ni cursed, hawakuwa watu ambao ni wazuri, hawakukubalika mbele za Mungu, kwa sababu kuna mahali nilisoma, I think in the book of Deuteronomy 23 up to 4, tunaweza hebu tuwekewe Deuteronomy 23 na alafu tutarudi tu hapo kwa Ruth. Deuteronomy 23 3 to 4. No Ammonite or Moabite or any of their descendants may enter the assembly of the Lord, not even in the 10th generation. Praise the living God. So hawa wakati hiyo kitu ilifanyika, Mungu aliweza kucurse Moabites na akasema hawataingia katika congregation of the Lord. Sasa Mungu alikuwa ananisaidia hivi.
Huyu wacha tumuite tu mzee wa Naomi, nisijipatie stress, ndio? Huyu mzee wa Naomi akafanya nini? Alipoona kwao kuna njaa, akatorokea katika nchi ya Moabites, nchi ambayo ni cursed, nchi ambayo haitakubalika mbele za Mungu up to the 10th generation. Praise the living God. So Mungu alikuwa ananisaidia hivi church ya kwamba katika nyumba ya Mungu huwa kunatokea shida za hapa na pale. Amen. Kwa sababu we are human. Amen. Sisi ni wanadamu. Wewe ni mwanadamu. Amen. Na huwa nasema hivi, kama kila mtu angejipoint na vidole, sisi tunakuwa na five fingers, ndio? Kama kila mtu angejipoint na finger 4, hangepoint mtu mwingine. Praise the living God. Kwa sababu kila mtu ako na faults zake. Kila mtu ako na weakness zake. Praise the living God. No one is 100%. Hata tukiwa huku church, kila mtu ako na weaknesses zake. Amen. Na kama tungekuwa sisi tunajipoint our weaknesses, hatungekuwa tuna point shida za wale wengine, kwa sababu we could have worked on ourselves. So shida ilipotokea, hiyo nimesema kwa sababu tunaangalia hii kama kanisa sasa. Sasa huyu whoever alipoona shida imetokea, badala apigane na shida zake, alitoroka. Praise the living God. Badala angepigana na njaa, kwa sababu sio kila mtu alihama Israeli. Kuna watu wengine walibaki na hawakukufa na njaa, lakini yeye alishindwa kuvumilia. Tulikuwa tunahubiriwa on Wednesday mambo ya patience. Praise the living God. Na wakati leo alikuwa anatupreachia mambo ya patience, nikaona patience is a fruit of the spirit. Na fruit, wale wakulima, unajua ya kwamba hauwezi panda maembe leo kesho ikue matunda, si ndio? Hata hizi zinaambiwa ni labda hizi za 6 months, ndio? Lakini matunda ya kawaida lazima ikae 10 years. Praise God. Ndio iweze kuproduce a fruit. Praise the living God. So wakati shida zilitokea, huyu Elimelech hakuweza kuvumilia shida za kwao, akatoroka. Amen. Praise the living God. Wakati tuko katika nyumba ya Bwana, shida zitatokea. Na mambo yanatokanga juu, ndio leo tuambia yanakuta nani? Wanadamu chini. Praise God. Lakini ni vizuri wewe kama mwanadamu ujiulize, kabla sijatorokea Moab, am I perfect? Tuanzie hapo. Am I 100%? Hallelujah. Ndio utorokea Moab, wewe mwenyewe ume perfect. Praise the living God. Na wacha nikwambie, patience ni kitu inafunzwa na Mungu. Mimi nilikuwa wakati nilikuja church huku, nikapatana na hiccups hapa na hapa. Nilikuwa naambia Rev, let us agree. Sisi tulioana tukaanishe na wewe. Amen. Unipatie ruhusa niende Ngong kwenye nilikuwa nasoma, lakini hatutaachana. Sunday mimi naenda Ngong. Praise God. Nitarudi hiyo siku tu, lakini mimi sitawezana na shida hizi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akaniuliza, kesho utapreach nini? What will you tell people? Praise the living God. So Sunday nilikuwa naambia wamama testimony, what I have gone through, venye nimevumilia. Unaona wamama wanafurahi. Nawaambia usitoke kwa Mungu juu ya shida. Praise the living God. Na mimi nimekuja kukuambia siku ya leo, wewe, kwa sababu ukiona Mungu akileta neno kama hili, kuna mtu alikuwa ameanza kufunga virago. Amen. Ukiona Roho Mtakatifu akileta neno kama hili, kuna mtu alikuwa ameanza, na maybe alikuwa, na sisemi Daniela, amen. Alikuwa anakaa hiki kiti mimagumbo hapo. Akasonga akaenda hiyo ingine. Akasonga akaenda hiyo ingine. Sasa ako ile ya mwisho, amen. Na ni kama anajitayarisha kutoka. Nimekwambia usitoke Bethlehem. Amen. Kwa sababu mahali unaenda ni kubaya kuliko Bethlehem. Huku ni njaa inakukula, lakini kwa Moabite kuna curses. Amen. Afadhali ukuliwe na njaa kuliko ukuliwe na curses. Kwa sababu kwa Moabu, Biblia inasema Mungu mwenyewe alikuwa amewakasi. Kwa Bethlehem ni mkate tu ulikosekana for a while. Amen. So shida unazoziona maybe hapa Revival Flames ama kwako Nyumba ni kwa muda tu, usiende Moabu. Haleluya. Hebu salimia watu wawili watatu, waambie ndukathie Moabu. Na kama anasikia lugha yako mwambie na Kikisii, Omuloti, mwambie Ben, mwambie na Kikisii. Mwambie usiende Moabu. Ndukathie Moabu. Haleluya. Huko ni kubaya. Mwambie huko ni kubaya. Guy, si mwambie huko ni kubaya. Haleluya. Huko kuna kazi. Amen. Huko tu ni njaa. Bethlehem kama jina imenikalia. Elimeleki kama angevumilia ilikuwa tu kwa muda. Amen. Na angekaa huko na familia yake. Amen. Angekaa huko na watoto wake. Angevumilia alafu kurudi kuwe na restoration. Kwa sababu tukienda kumalizia utaona ya kwamba there was restoration after that. Hallelujah. So wewe Elimeleki usitoke Bethlehem. Amen. Praise the living God. So Moab tumesema kwamba wakast na hao ndio Barak attempted to have the divine Balaam. Huyo Barak alikuwa mfalme wa huko, ndiye alikuwa ameita Balaam ndio akasi wana wa Israeli, lakini hakuweza kuwakasi kwa sababu mtu cast hawezi kasi mwingine. Hallelujah. Mtu ambaye ni cast, unajua kuna watu wanapenda kukasi watu. Aroharagana angerohe adagucuka. Amen. Hiyo ni msemo ya Kikuyu inasemanga achomeke tumbo akilala. Ati akiota moto tumbo ichomeke. Hiyo ni msemo. Unajua Kikuyu tuna misemo mingi ya ajabu ajabu. Bwana asifiwe. Hizo curses, kama wewe hauko curse haziwezi zikakushika. Lakini wakati Balaam alikuwa anataka kukasi wana wa Israeli, hakujua yeye ni curse. So alipowakasi, hizo curse zilimrudia. Hallelujah. Praise the living God. So Moabite walikuwa watu cursed. Hallelujah. So Elimelech, nikiangalia karata yake, he was a very weak man. He was not a fighter. Amen. Hakuwa fighter. Amen. Now the Bible says, I think in the book of, sijui kama nimeandika in the book of Matthew 11:12. Tuwekewe hiyo. Matthew 11:12. From the days of, hebu tusome loudly. Hallelujah. Hebu tupatiwe another version. Hebu tusome tu roundly. Amen. Biblia inasema from the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violence. What is violence? Violence ni kupigana, my friend. Amen. Violence ni kupigana. Hawezi kuwa mzuri, yani sisemi upigane na watu, tupigane na shetani. Amen. Tupigane. Unajua kuna watu violence, but they violence about everybody. Neighbor, mtoto wa jirani, ana violence sister yake. Yaani hakuna mtu anakaa na yeye na amani. Lakini sisi, our enemy is the devil. So hata wakati unaona pengine mtu anakuingilia, most of the time ni shetani anamtumia, because our enemy is the devil. So the Bible says, since the time of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violence. Kwa hivyo kingdom ya Mungu haitaki watu vuguvugu, wapendwa, kwa sababu mambo ya kupigana ni yako. Haleluya. Ujue tuko na mwili. Mwili ndio utatukataza ukuje overnight. Haleluya. Ujue tuko na mwili. Mwili ndio utakukataza kukula. Ujue tuko na mwili. Mwili ndio utafanya ufikirie vibaya. So the kingdom of God suffers violence. Hallelujah. So ninataka kusema Elimelech, turudi tu hapo, Akatorokea kwa jirani. Nako kwa jirani kwa ungua. Amen. Silisikia president wa Tanzania vile anasema. Wakati Kenya kulikuwa na shida alisema aje kwa jirani kwa fanya nini? Kwa ungua. Praise the living God. So alipopotelea Moab, huko akapata shida hata zaidi. The Bible says akiwa huko akapoteza akakufa yeye mwenyewe. Elimeleki ndiye alikufa kwanza ukisoma Bible. Vijana wake wawili wakafanya nini? Wakakufa. Na hao vijana walienda wakaoa Moabite, wasichana cast. Amen. Unajua ukiwa kijana wa church ni vizuri kuangalia ni nani unayeoa. Kwa sababu kuna msichana unaweza oa uanze nuks hiyo siku ya nini? Ya honeymoon. Hiyo usiku uanze nuks. Praise God. Hallelujah. Kwa sababu ni Moabite. Ako na curses. Praise the living God. Oa katika nyumba ya Bwana. Praise God. Oa Bethlehemu. Usiende kwa Moabu. Hallelujah. Hao vijana walienda wakaoa Moabites. Walipooa Moabites wakakufa. Kwetu kwa Wakikuyu kuna watu wanaitangwa wako na kiero gitune. Nani ataniinterpretia? A red thigh. A red? Mimi sijaiona, lakini nasikianga wakiambia kuna watu wana hiyo red thigh, kiero gitune. Ati ukishikana na yeye unafanya nini? Unakufa. Si ndio Wakikuyu wenzangu? Si ndio? Ati ukishikana na huyo mtu unakufa. So hawa Moabites ni kama walikuwa na hiyo red thigh. Kwa sababu walipoolewa na vijana wa Elimeleki wakakufa. So Naomi alibaki yeye na wasichana wangapi? Wawili. So Elimeleki, tukimwangalia katika hii Bible, he was not a fighter. Hallelujah. Si tuinue mikono yetu tuambie Mungu, help me to be a fighter. Hallelujah. Ambia Mungu nisaidie nisivunjike vunjike moyo ovyo ovyo. Amen. Hata kama utavunjika vunjikia huku. Amen. Vunjikia miguu huku ukurume mpaka usimame tena. Usiende kwa Moabu. Na sijui kama kuna kijana alikuwa anataka kukerura jioni. Amen. Sijui kwa sababu ninakaa hapo sana. Sijui kama kuna kijana alikuwa anataka kupitia nyuma achukue Moabite. Ninakuonya katika jina la Yesu. Ama msichana, ninakuonya usichukue nini? Moabite, unaisha. Amen. Unajua hata usipokufa physically, kuna watu huwa wanaoa wanaisha spiritually. Si ndio? Si tumeona hivyo? Mtu anaisha spiritually, hata anachukia kanisa, anakunywa pombe, anakuwa mtu bure. Na alikuwa very strong Christian. I know of one guy, tulikuwa tunashiriki na yeye hapa. Alikuwa strong. Na akataka kuoa from a certain church. Na huku kwetu kuna a very strong rule. Na mvenye naipenda. Kama unataka kuoa unakuja unasema kwa ofisi. Direct. Alex, si ni bwanake, kesho kuna msichana Lilian, najipeana example na mimi ndio msichana. Siku nyingine uko na Grace, siku nyingine uko na, ni lazima ukuje utuambie huyu msichana tunaendanisha ndio nataka kufanya nini? Kuoa. So akakuja akatuambia tunataka kuoa from a certain nini nini, tukamwambia usijaribu. Praise the living God. Usijaribu. Huyo kijana akajipiga kifua akaenda. Saa hii nasikianga hata anavutanga mpaka bangi. Hallelujah. Alienda kwa nani? Kwa Moabites. Hallelujah. So hawa both Mahlon and Chilion also died. And Naomi was left without her two sons and her husband. Unaona shida ya kwenda kwa Moabites? Alipoteza vijana wake wawili na akapoteza hata mume wake. Praise the living God. Akabaki ni mke, ni mume. Na nilikuwa najiuliza kwa nini hawa wasichana wao wasikufe vijana wabaki? Juu kwa sababu Naomi angekuwa na siri yake. Familia yake ndio ilienda kwa sababu ya kuenda to the wrong person. Ukitembea with the wrong people and you live among the wrong people, you will lose. Hallelujah. So, tuendelee. So, When Naomi heard in Moab that the Lord had came to the aid of his people by providing food for them, she and her daughters-in-law prepared to return home from there. Kwa hivyo hiyo njaa haikuwa imalize Israelites, ilikuwa ya muda kidogo. So akiwa huko kwa Moabu akasikia vile Mungu amefanya katika nchi yake. Mungu amewarudishia chakula. Praise God. Nilikuwa naona kuna watu wanakaa church wanaserve Mungu. Unajua Biblia, Yesu alipeana mfano mzuri, akasema ya kwamba wale watu waliingia shamba asubuhi na wale waliingia katika nyumba ya Mungu. Hii Yesu aliichukulia kama shamba. We are working for the Lord. Na ndio maana kama hakuna kitu unafanya katika nyumba ya Mungu, sijui unafanya nini. Amen. Hebu uliza watu wawili unisaidie kupreach, ugonge watu wawili watatu uulize huwa unafanya nini katika nyumba ya Mungu? Na ikiwezekana akujibu. Naomi, uulize huyo ako nyuma yako, huwa anafanya nini katika nyumba ya Mungu? Na akujibu. Amen. Kwa sababu ninaona tukiwa katika nyumba ya Mungu, we are busy working for the Lord katika shamba lake. Amen. Na wakati wa mavuno, Mungu anaweza kuja after 3 years. Anaweza amua kukuja after 5 years. Lakini Mungu atakukuta hapa. Amen. Mungu akikuja atakukuta hapa. Ama ni akikuja kubariki watu unatafutwa. Mpaka anaulizia na fulani ako wapi? Ai, ajulikani aliko. Alihama. Unaenda huko nako unaanza kazi nyingine. Kabla ujaze sack tena unatoroka. Wakikuja kubarikiwa, fulani ako wapi? Hayuko. Oh, ndio watu unaona they are fruitful in the kingdom of God. Kwa sababu they move from one to place to place. Wanaenda huku, wanaenda huku. Hata wakati wao wa kuharvest ukifika ama wa restoration, Mungu anawakosa. Si Mungu atusaidie. Praise the living God. Na we grow beyond offense. Yaani tukue zaidi ya vitu tudogo tudogo. Amen. Tudogo tudogo, fulani aliniangalia vibaya, fulani hakunisalimia, salama analinganga. Kai, unajua mimi nasikiaga vitu zingine, nasikia kama zinafaa kukua kindergarten. Amen. Hallelujah. Fulani anajifanyanga, fulani anatembeanga aje. Si Mungu atusaidie wapendwa. We grow beyond uto tu offense tudogo tudogo. We grow tufikie maturity ya kwamba kuna mahali unasema huku hii kanisa sing'olewi, huku sing'oki ng'o. Amen. Unakuwa kama umeshika hii kitu, watu wanajaribu kukuzungusha, wanakwambia jifanye tu, tulikuwa hapo. Wewe tulikuwa hapo. Unajua mimi najuaga tu maneno ya. Unajua tulikuwa hapo. Tuliosha kanisa, hakuna kitu ilifanyika. Wapendwa, hebu chungana na hao Moabites. Amen. Chungana na wao. Wale wanakudiscourage. Watu wazuri wa Mungu ni yule anakuta ukiosha kanisa anakuambia osha my friend. Osha. Kama jana tuliona Mama Alex wamekuja na kijana wake. Kijana ako pande hii na yeye ako pande hii, anasugua anasugua, wako nyumba ya Mungu wao. Amen. Fanyia Mungu kazi, usisikilize wachana na Moabites. Those are cursed people. And they want you ukuwe kama wao. Usifanyie Mungu kazi. Hallelujah. So wakati Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema wakati alisikia Mungu vile amefanya, akaanza kurudi. Na huku utaona watu wakirudi. Wewe ngoja tu. Utaona wakirudi, wakisikia vile tumeletewa mikate huku na Mungu. Kwa sababu wakati wetu wa kubarikiwa unafika. Kai, can I hear good amen? Kama watu wanaamini tumeleba. This is our time of produce. Hallelujah. Na wataanza kukuja kurudi na tuwapokee vizuri wapendwa. Huku ni kwao. Ni vile walienda kwa Moabites, lakini bado huku ni wapi? Tuwapokee vizuri kwa sababu watakuja. Kwa sababu wakati wa kuletewa mikate na chakula unakuja in Jesus name. Watu wanaanza kubarikiwa. Amen. Kuna tumekuwa tukinotice watu wanapata promotion. Promotion. Utasikia at the end of the year, huyu amefanyiwa supervisor, huyu amefanyiwa supervisor.
Kijana mwingine alikuwa analala hapa church, anaitwa Wilson. Imagine ametolewa kazi huko akapelekwa Machakos, saa hii ni manager, akapewa nyumba ya bure. Si unaona Bethlehem? Hata kama kunaonekana kama kumekaia, bado Mungu anakuja. Muluti alipewa promotion, Felix alipewa promotion. Hallelujah. Ambia mwenzako kaa Bethlehem. Amen. Wangupo alifungua biashara inafanya vizuri. Kwa nini tunasemanga yale mabaya? Kwa nini tusiseme yale mazuri? Amen. Hapa ni Bethlehem, kuna mikate. Usitoke. Hallelujah. Praise the living God. So, Hebrews chapter 10 verse 23. Wacha tuwekewe, alafu tutarudi tu hapo kwa Ruth. Hebrews chapter 10 verse 23. Let us hold to the hope we profess, for who promised is faithful. Hebu tuwekee another version, natafuta ile unwavering. Let's hold fast for the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful. Amen. Hata wewe ambaye unaona Mungu hajafanya, wacha tushikilie. Tusitoke, tusiweve. Ile mambo unaonanga inakuja katika maisha yako, inakufanya uwevu, inakutakanga kukutoa kwa promises za Mungu. Na shetani is a good preacher, akitumia wanawake. Anamwambia tangu kuja church ya hii church, ni nini yako imebadilika? Ni nini imebadilika? Ni nini imebadilika? Ni nini inafanyika? Ulienda, umeenda wapi? Yaani unahubiriwa na shetani. Hiyo Sunday una miss church. Shetani anakuhubiria. Unajua he's a good preacher, lakini yeye ubaya wake hubiri uongo. Hallelujah. Usiwewe kwa promises za Mungu. Kama kuna prophecy ilitolewa juu ya maisha yako, whoever promised will come to accomplish. Wakati nilikuwa mwanarika, tulienda mahali Ngong, tulikuwa tuna hata juzi tulikuwa tunaambiana kitu ime happen, so ikasambaa sana. So nikaambia Rev, oh, kuna kaa ushago. Yaani mushene, ushaiona mushene ikitoka hapa inafika Kihunguro inaenda. Yaani watu wameshikana. Mimi sijui kwa nini watu wameshikana kama ni village moja. Na ni kuna mahali kunaitwa Kipiko, wale tulienda nao kwa my spiritual father, Ngong Town, oh unaitwa Gishagi. Lakini unakutanga kitu inaenea, inaenea, inaenea. So tukaambiana it's like a village. Praise the living God. Huwa inafanya nini? Inasambazwa. So kuna mambo yanakujanga hata yako. Unasikia unajiuliza, is it me wanaongea kuhusu ama kuna mtu mwingine duplicate yangu? Amen. Haya mambo yote yanakueva utoke kwa promises za Mungu. But whoever promises faithful. So wakati tulienda kesha tulikuwa tumeshikana hivyo tukiwa wengi, yule Pastor Kahora alikuja huku, tulikuwa wengi, tulikuwa tunaenda, hatukuwa tunalala nyumba Friday. Tulikuwa tunaenda kesha huku kama ni huku ni kuna, alafu kuna hiyo unity. Bado kuna hiyo kusambaza maneno, lakini bado kuna unity ya churches. Inakuanga church kadi moja. Sasa mnaweza tulikuwa tumeshikana ki group church, different churches, KAG, kama ni huku kuna kesha tunahofa huko, tunaenda tunasoma. So there was a certain pastor alikuwa ametoka South Africa, Botswana. Ni alikuwa na preach hiyo church. Aka preach, aka preach, aka preach. Alikuwa na word of knowledge. So akaanza kuita watu. Na nilikuwa chini sana, chini, kwa sababu nilikuwa nafunza shule nyingine ya Wamasai na huko nilikuwa nalipwa 4500 per month, na nyumba unalipa 2,000, unabaki na 2500. Na unatakikana, nilikuwa naenda church mpaka church ikaniambia itakuwa inanilipia fare Sunday mbili, na mimi hizo mbili najilipia. So nilikuwa chini. So watu wakaitwa na word of knowledge, come sister, come. Umenichukia mpaka umenisahau nikiwa kwa nyumba yako unikumbuki. Alafu akienda kumaliza akasema, oh my God, come, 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 come sister. Hii nikasikia at least Mungu hajanisahau. Ukiwa kwa jambo unaonanga kama Mungu alikusahau. Amen. Hata unakujanga unasikia kusema nduru, uone kama unajua unaweza kosa kuona machozi, useme wacha ni scream. Ukisikia mtu anasema nduru, achana na yeye, ako kwa jambo. Useme nduru usikie kama Mungu atasikia nduru. Amen. So Least umeniona, hata ni mimi niliitwa mwisho. Akaniambia, "Sister, come. There is something God loves in you. And God loves you so much." Nikasema, "Oh, at least hajanisahau." Akaniambia, "And you are going to be married by a pastor." Pum, nikapigwa pawa. Akasema ni ya mwisho. Akaniambia, "And I don't know if you are a worshiper or what, but there is something God loves in you." Nikagongwa pawa. Nikaamka. Nilipoamka nikaenda tukamaliza nini, nikauliza huyo pastor, kwa sababu ni vizuri kuwa na adabu. Unaona kukuwa na pastor mgeni usimrukie hapa, high five pastor, basi unamwekelea tano. Hapana. Unakuja kwanza kwa rev, unamuuliza, "Can I speak to them?" Maybe ameongea neno lako na umesikia, huwezi katazwa, lakini vizuri kukuwa na adabu. Hata ukiona pastor mgeni pale unamuondokea aende choo, si mnasukumana, unamgongea teke. Amen. Praise God. Discipline. Unajua kuna mahali tulienda church ingine, nikaona watoto hata hawakuondokei. Nikamwambia, "Please." Hata sisi tunataka kuingia. Huko aliko. Mimi naweza kwa kuvuruta masikio vizuri niende naye. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa na discipline. So nikauliza huyo pastor, "Can I speak to the pastor?" Akaniambia, Yeah, you can." So nikaenda nikamwambia pastor, nimesema nitaolewa na pastor, umeniambia hivi na hivi. Akaniambia yes, kwa sababu I was in another relationship, a story for another day. Nilikuwa nimepozwa na kijana mwingine. So akaniambia, "That is not your husband, oh. Huyo utalia." Nikastuka. Akaniambia, "Wait for your husband. That is not your husband. And I can see your husband is a pastor." Hey, na saa hiyo ni 22, I think 4. Nakwambia nikastuka, nikamwambia basi ni sawa. Na nikakuja kurealize huyo kijana alikuwa nioa, siku hizi anakunywanga pombe. Analalanga kwa mtaro. Praise God. So ukipenda Mungu anakuokoa. Amen. So imagine from that prophecy nilikaa 5 good years ndio nipate refu. Hebu niambie kama ningetoroka. Hebu niambie kama ningeona kama Mungu amenisahau. Kwa hivyo kuna watu hapa mmetolewa prophecy. Unahesabu mwaka 2, usivunjike moyo. Usitoke Bethlehem. Usiseme ni uongo. Whoever promised, he is faithful. Kama alisema utakuwa millionaire, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na the Bible says to him a day is like 1,000 days. Kwa hivyo siku zako nani amemaliza siku 1000? Hallelujah. Mungu anakuja wapendwa. Mambo mengi Mungu alikuwa na mpaka zingine naona ai, kwani hawa ni mimi tu anaona. Hey, come, come sister. I see you preaching in a very big crusade. Na saa hiyo kanisa kale nilikuwa naenda hiyo huko Masaini kalikuwa na watu 10. Bwana asifiwe. Because our God sees future. Ukiwa hapa anakuona Sabina. Na anajua the beauty of your future. Lakini sisi sometimes hata huwa tunaona watu maybe wa promises zao zimekaa, tunashindwa. The Bible says in the book of Romans chapter 8 verse 18. Hata hiyo nataka tu usome loudly afu tutarudi hapo. Romans chapter 8 verse 18. Ya nani hapo? Let us read together. Praise God. Hebu tuwekee ya Kiswahili kwa sababu ya riziki. Riziki. Praise God. Amen. Nikikujua jina hakuna kabahati. Soma. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Haleluya. Kuna utukufu Mungu ametuwekea, lakini saa hii hawezi onekana. Praise God. Saa hii hakuna mtu anaweza ona what you have in you. Watu wanaona mama anavaa nguo ambayo haimtoshei vizuri. Wewe unajua ukiwa jangwa nguo huwa inainamana hivi. Praise God. Unajipaka mafuta haishiki ngozi. Watu pengine wanakuona na leo, but there is utukufu utakaofunuliwa kwako. Ambia mwenzako kuna utukufu utakaofunuliwa kwako. Na huo ndio wanadamu hawaoni na macho yao.
Chini na curtain hazijafika hapa, zilikuwa zinafika hapa. Nakumbuka nikiolewa. Amen. Curtain zilikuwa za blue, green, purple, green, purple, red za cotton na light blue. Zilikuwa about 6 colors. Na hazikuwa zinafika, hazijashikanishwa vizuri, zimeachana. Alafu chini kulikuwa matope. Tulikuwa tunakanyaga hivi juu ni cotton, unaacha kiatu. Kuna siku tulikaa kwa church bila viatu. Praise God. Kuna wakati nilikuwa nakuja church nikatolea viatu pale, nilikuwa naoshwa miguu na mama mwingine hapa mzee. Juu nilikuwa mjamzito. Sasa akaona venye na struggle kuinama, nikiosha miguu, akaniambia, "Oh, Mrs. Pastor, reke nguthambie ma." Kwa sababu nimetolea viatu huko na kanyaga na ni lazima ukuje church. Praise God. Kuna utukufu Mungu amekuwekea wapendwa. Usivunjike moyo. Usivunjwe moyo na maneno ya watu. Uweke pamba masikio. Unajua Mungu siku nyingine alitunenea, Bishop alikuwa amekuja akatuambia ya kwamba unless a seed ikufe haiwezi produce. Akatuambia wapendwa, lazima ukufe kwa sababu wanadamu ni wabaya hii dunia. Watakurusha right, left, na hakuna siku watakwambia kitu mzuri. They will tell you negative things. Ni wewe ufunge masikio ukufe ndio produce. Praise God. Wewe kaa na wale watu wamedeal na watu wengi. Kama for example Mrs. Chichini, wale wamekaa na watu wengi, yaani umekaa na watu, una deal na watu more than 50, unaweza ruka akili. Lakini vumilia, kuna utukufu utakaofanya nini? Na yale majina ambayo watu wanakuita sahi hailinganishwi na utukufu utakaopata. Praise the living God. Hallelujah. Nakumbuka siku hizo hata keyboard ilikuwa imewekelewa mawe keyboard, kwa sababu sijui ni button gani ilikuwa inafanya. So mwenye alikuwa anacheza aliekelea kimawe, alafu akafunga na solar tape. Ama Sunday anaita kijana kadogo ka Sunday school. Kuja kanafinya hivi. Katashinda hapo. Alafu nashindwa, huyu kijana ni anafanya. Kumbe amefinya button inaanguka. Hebu imagine. Praise God. Our God is so faithful. Na kama amefanya kwa Revival Flame, si hata kwa maisha yako atafanya. Praise the living God. Hakukuwa waimbaji, hakukuwa na keyboardist. Nakumbuka keyboardist mmoja hapa. Nilikuwa namwendea Sunday asubuhi. Tunakuja church, hakuna keyboardist. Ka, ka, ka. Anatuambia sina viatu, ati viatu ndio imekataza kuja church. Nakwambia nampembeleza, mani tuthie tu, mani tuthie. Alikuwa kazini ya Ndina, ndio unaona anacheka hivyo. Twende tu, rige mang'ang'a, ni tuthie tu ma. Anakuja na atapiga kama hataki. Praise God. Hai, wapendwa, kuna utukufu. Mimi nikiwaona mmeketi hapo naona Mungu. Hebu ambia wewe ni majibu. Praise the living God. So usitoke nyumbani. Hata saa hii kuna mambo mengine makuu Mungu amefanya kufanya nini? Amepanga kuyafanya. Praise the living God. So wacha tuangalie another character. Huyo wa kwanza ni Abimeleki. Huyu wa pili tunayeangalia character ingine ni Orpah. Hallelujah. Tutasoma hapo Ruth chapter 1. Aha. The Bible says 14, and they lifted up their voices and went again, and Orpah kissed her mother-in-law, but Ruth clave unto her. Praise the living God. Kitu moja naangalia kuhusu Orpah. Orpah namwangalia akiwa church, ni mtu ambaye ni selfish. Mtu ambaye ni selfish. Mtu ambaye hajali maisha ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu wamekaa na huyu mother-in-law, ame lose baba yake. Na unakumbuka theme ilikuwa where do you belong? Sasa utajiangalia kama uko kwa Elimeleki. Kama ulikuwa unataka kukunja vitu, ujue uko hapo kwa Elimeleki. You are not a fighter. Na waambie Mungu kuanzia leo I want to be a fighter. Amen. Watu wanakusema lakini unasimama unatoa ndimi. Unatoa ndimi, mbingu inafunguka. Amen. Praise the living God. So the other character anaitwa Orpah.
So the Bible says they lifted up their voice and wept again, and Orpah kissed her mother-in-law. Yani huyu Orpah alikuwa very selfish. Aliona huyu mama amepoteza mzee, amepoteza vijana. Na sasa inafika mahali hata wao wanawarelease kwa sababu aliwaambia mimi sina kijana mwingine, na hata kama ningekuwa naye hamwezi mngojea agrow mpaka awaoe. So alipowa convince yeye huyu Orpah aka turn back. Sasa Orpah naona ni yule mtu akiwa church ni ajiombee mwenyewe, hana mzigo wa mtu. Mtu alale hospitali hawezi enda muona. Asiye mtu ni mgonjwa hana hizo, hata akolesi. Praise the living God. Hata asikie nini imefanyika kwa church hajali. By the way akasikia kuna shida church hata kuja Sunday. Anaacha hii service iendelee. Atarudi ile Sunday nyingine anainama, shida zinapita. Zikimalizika anajirudisha peke yake. Huyu ni Orpah. Si unaona anatuwekea shida? Hakuhurumia huyu mama aseme, na kwa sababu tumekaa na wewe kama vile sasa hapa tumekaa na Rev, shida imkute. Na God forbid hakuna shida itamkuta kwa sababu there is power in tongue. I forbid it in the name of Jesus. Hakuna shida itampata. Shida itokee kwa church, wewe utakuwa kama Orpah ama utasimama na kanisa lako. Watu wako huko nje wakinena kinyume na your spiritual father, unahepanga ama you are there to defend the character of your father. Kwa sababu kuna mtu, watu wataongea matope about their spiritual father na they are there listening. Hata ongea anasema sasa hawa wanaongea vibaya hivyo kwa nini? Ni unawaambia my spiritual father is a man of God, na unawaacha usisikilize uchafu. Lakini Orpah kwa sababu hataki kupoteza, hangetaka, hange lose anything. Hataki kupoteza jina, hataki kupoteza kutokuwa na Bwana, hataki kupoteza, yani anakaa hapo akaona mimi what I can do is to run away. Si Mungu atusaidie. Wa mahali tunahitajika ku defend the gospel, tuna defend. Kuna watu hapo wamekulishwa uchafu kinyume na kanisa yao na wanakubali, na Sunday akuje na amekula uchafu. Unajua mdomo wa kiroho ni masikio. Do you know that? Mdomo wa kiroho ni nini? Masikio. Wakati unakaa unafidiwa, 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 hata unakuja Sunday na attitude unasema na vile nilisikia huyu pasa ni muongoma, ni wa devil worshipper, ama ndio amefunga kakitu hapa, hiyo ni tai ama ni kanyoka? Unajua watu wako na maneno. Okay. Bwana asifiwe. But defend the gospel. Amen. Usikuwe kama Orpah. Usikubali kuambiwa, kwa sababu wewe ndio unakuja hapa every Sunday. Wewe ndio unajua your spiritual father vizuri. Amen. Wewe ndio unajua he's a man of God. Amen. I like this woman. Wabumbu huyu. Ukimwona amenyamaza hapa, he's a woman of faith. Nakwambia anaitanga ref, anadedicate kazi za watu ambao hawajaokoka. Kimbo kwao sister zao. Sister yake alituletea mtu mwingine juzi akatuambia ati nimeambiwa nitafute yule pastor hajajichanganya nikamtuma kwenyu, na ako na church yake na anamtuma huku. Ni ile kazi anafanya. Bwana asifiwe. Anawaambia pastor wetu hajichanganyi, pastor wetu ni mzuri, anawaambia mpaka wanaamini. Juzi tulienda tukadedicate kazi ya sister yake, tukadedicate ya mwingine, Rev akaitwa akadedicate ya mwingine hata hajaokoka na huku Kimbo, kwa sababu tumekuwa tukidedicate kazi zake. Sasa anaongea mazuri ya their pastor. Ukiwa mahali huko, defend the gospel. Defend, you are a son in this kingdom. The Bible says the son answers the enemy from the gate. Enemy akikuja anataka kupiga unamwambia no, that is my pastor. Na hatuwezi kaa chini tumudiscuss. Hallelujah. Tusiwe kama Orpah. Hallelujah. Tusiwe kama Orpah. So Orpah ako selfish. Orpah, mtu mwingine anafanana na yeye in the Bible ni Peter. Mara tatu. Hangesema tuko na huyu, hapana, adharauliwe, achukiwe. Amen. Praise the living God. Hange, me, I like how the Catholics do. Hawezi ongea mambo ya Father Mkatoliki akiwa hapo. Wewe ushaikutana na wao? Wana defend, Pigana mwili. Kuna mwingine hapa nimeona bishop, watu wanapost mambo, nakwambia washirika wake wanatoka karibu wapiganie kwa mitandao, wakipiga na kuna scandal na anajulikana na hawawezi kubali. Wanasema is a man of God. Don't appoint the anointed. Amen. Praise the living God. Nataka kuambukiza hiyo roho ya kupigania kanisa lako, kupigania your spiritual father. Amen. Praise the living God. So Orpah was very selfish. Amen. So in the book of Matthew 28, 69, hatutasoma, he denied Jesus, Peter denied Jesus 3 times. Hapa kukatokea shida, will you deny your church? Speculations zikakuwa huko nje, will you deny your church? Amen. Mtu akakuja na wale watu wanatokanga church na fujo, will you deny your church? Amen. So Orpah tunamfananisha na nani? Na Peter. Amen. Are we together? Wale tuko pamoja wainue mikono. Amen. So usikuwe kama Peter, usideny kanisa yako, usideny your spiritual father, usideny your brother. Unaona, by the grace of God tulikaa na our reverend nilikuwa kwa ofisi yake. Na kuna kitu moja alinifunza. Aliniambia, unaona, mshirika hata akikosea, mtu akusimamisha kwa barabara kukupea maneno yake usikubali. Waite wawili. Amen. Waite wawili wakalishe chini. Akasema usiwahi kubali hata kama mshirika amekosea. Kuna mmoja alinisimamia na kuambia nilidefend huyo mshirika. Akaniambia hajaokoka vizuri, nikamwambia anakujanga church ataokoka vizuri. Ameninyang'anya, nikamwambia kwa sababu sikukuwa mkikopana hata mkiitishana usiniweke. Nikamdefend. Kwa sababu watu huko nje Biblia inasema ya kwamba nimewaweka katikati ya mbwa mwitu. Wanataka kurarua wale watu wako church na hao hawakuji. So where it's upon you. Ukisikia brother yako wa church akiraruriwa unamfanya nini? Unamdefend. Praise the living God. Yule character tutamalizia mwisho ni Ruth. Ruth sasa hivi mwenye hii kitabu. Ruth, tusome hapo. Haya, tusome hapo. And Ruth said, 1:16. And Ruth said, entreat me not to leave thee, or not return from following after thee. For whither thou goest, I will go, and where thou lodgest, I will lodge. Thy people shall be my people, and thy God my God. Praise the living God. Where thou diest, will I die, and will be buried. The Lord do so to me, and more also, if aught but death part thee and me. Praise the living God. Ruth ni karakta ingine. Ruth, ninaona ya kwamba she was a woman of faith. Alikuwa mama wa imani. Alikuwa very selfless. Hallelujah. Kwa sababu Naomi alikuwa anawaambia ya kwamba ati mimi hata nikizaa vijana hawawezi fika rika ya kuwaoa. So nilikuwa ninaona ya kwamba alikuwa already anawaluzisha hope. Ushaiona mtu anakupatia message, ulose hope, uache kumfuata. Anamwambia sina kijana na hata saa hii nikizaa kijana hawezi waoa. Lakini Ruth hakutaka kusikia vile nimekwambia usisikie discouragement. Aliambia huyu, where you go I go. Mahali utalodge I will lodge. Mahali utakufa nitakufia hapo. Sasa nilikuwa naona character ya Ruth as a character, mtu ambaye ni selfless. Mtu ambaye hakuwa anafanya mambo ili yeye again. Alikuwa anajali huyu mama. Aliona sasa huyu mama alikuja nchi yetu ya Moab akiwa na mzee, akiwa na vijana. Sasa yeye anaenda bila kitu. Akasema mimi wacha nimfuate, at least asemange I came with one daughter in law. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi juu ya Ruth. Hallelujah. Can we get Ruth here? Amen. Ndio nilikuuliza, where do you belong? Can we get Ruth here? Tunaweza pata Ruth hapa. Mtu anasema, pastor, mahali utaenda nitaenda na wewe. Mahali utakufia nitakufia. Mahali utaishi nitaishi. Hallelujah. Praise the living God. So, mtu mwingine so she was merciful. Alikuwa na huruma. Alikuwa amejawa na huruma. Alihurumia huyu mother-in-law.
Aliona ya kwamba ataenda wapi bila anything. Kitu ya pili, tukaona alikuwa selfless. Hakuwa anajipenda, alijali maisha ya in-law kuliko maisha yake. Ule mwingine alisema, ule mwingine Orpa alisema kamama kaende kakiendanga. Mimi hata hatukuwa tunajuana, ni kama Israeli na mimi ni Moab. So alisema gathia githiaga, Bwana asifiwe. Lakini Ruth alijiuliza, huyu mama juu tumeachana. Huyu mama juu tumeachana, ameenda wapi? Ataenda kuishi na nani? Atapikiwa na nani? Kwa sababu obvious alikuwa na umri. Alijali maisha ya watu wengine. When you are here in the church, do you care about others? Amen. Do you carry your brother's burden? Huwa unabeba burdens za brother zako. Ukiona wako na shida, hata usiwapatie kitu, waombe. Praise God. Badala ya kuongea your sister or your brother when she is in problem, can you be her prayer partner? Hata kisirini, hata usimwambie. Ujue ya kwamba huyu anapitia hii shida, wacha nimuombe. Praise the living God. Tukikuwa kama Ruth, we'll have a very strong church. Praise the living God. Mtu mwingine alikuwa na hii character. Ukisoma in the book of Esther chapter 4:16. Alikuwa anajiuliza, who will cook for her? Who will? Yani alikuwa akajuta akasema, let me go with her. Hakujali maisha yake. She was a young mother. Hakuwa hata na fruit of her womb. Lakini yote haikumjalisha. Yeye alijali mother-in-law. Tukiwa na watu selfless in the church, watu ambao wanajali kanisa. Kukinyesha kidogo anajua it's my responsibility to go and pray. Hata kama ni Friday kunanyesha. Ajiulize, nisipoomba nani ataomba? Nisipoenda kuvisit huyo amelala hospitali, nani ataenda? Praise the living God. Nisipobeba mzigo wa huyo ambaye ako na mtoto mgonjwa, ni nani atabeba? Tukiwa watu ambao ni selfless in the church, we will have a very strong church. Bwana asifiwe. In the book of Esther, chapter 4, verse 16. Biblia inasema, go gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, 3 days, night or day. I and my attendants will fast as you do. When this is done, I will go to the king, even though it's against the law. And if I perish, I... Huyu ni mtu alikuwa ameamua kufa on behalf of his nation, on behalf of his tribe. Alisema, I will go before the king, which is against the law. If I perish, I perish. Amen. Do I have people ambao wanasema nitafast kwa niaba ya kanisa? If I perish, nitachukua loan. Nikisema hivyo naweza pigwa na mawe, acha niachane na loan. I will go for prayers every Friday overnight. If I perish, I... Hao watu ndio Mungu anataka. Praise God. Na yeye Esther alipojitoa akasema, if I perish, I perish. She did not perish. Ukijitoa kuperish on behalf of others, what you do, you don't perish, but una arise, unainuka juu. Can you gonga aliye mwenzako umwambie hautaperish. Ukibeba mzigo wa watu wengine. Amen. Alisema yeye ataokoa jamii yake. Yeye unajua kama ni mtu alikuwa anajipenda kama Orpa, yeye angekaa kwa kitanda awambie shauri ya mimi niko katika nyumba ya akule vinono, sausage. Amen. Anageuka kuku, lakini yeye alifast kwa sababu alisikia venye jamii yake wako na shida. Wakati unasikia your brother in Christ ako na shida, what do you do? Do you fast for them? Do you pray for them? Do you support them? What do you do? Praise the living God. Na kuachia hapo, nilikuuliza pale nilipokuwa naanza, where do you? Si tunaendelea tu na tunamalizia. Praise the living God. So, kuna mtu character ingine.
Na ni kama tu wa mama. Genesis 31. And when Rachel saw, she bare Jacob no children. Rachel cried and said unto Jacob, "Give me children, else I die." Kuna watu wamefika hapo wanaambia Mungu, ni either usaidie kanisa letu. I thank God for the kikundi ya intercession, Pastor Mwangi. Huwa wanalala huku every Monday. Amen. Si mtu apigie makofi. Wanalala Monday. Na bado watakuja overnight ya Friday. Waliamua kulalanga mara mbili kwa church. Walisema if I perish, kwa sababu daktari anasema ulale masaa ngapi kwa siku. Walisacrifice usingizi wao. Hao ndio Mungu watu anatafuta. People who can sacrifice. People who can sacrifice their sleep. Unaweza kuwa hauna pesa, lakini you can give your body as a living sacrifice. Useme mimi I'll be fasting, sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya Reverend. Tunasikianga another story, ni Reverend alikuwa anatupea ya a mother, a shosho huko kanisa ya Ushago, alikuwa na fast every week, anaombea pastor, anamuombea, anamuombea. Sasa huyo pastor akaota ati mama yake amekufa. See, you remember that story? Ati mama yake amekufa. Akamwambia mimi nimeota mama yangu amekufa, nini nini, akawa na mama yangu si mgonjwa. So wakapuuza. So what happened? Huyo shosho alikufa. Alipokufa kanisa ikabaki watu wachache. So huyo shosho alikuwa na fast on behalf ya pastor, anamuombea neno. Yeye hata hakuwa anataka, anakaa pale nyumba, anakuja na fast, anaombea pastor, kanisa inajaa. Lakini watu hawajui there is a generator iko pale nyuma ambayo inafanya pastor function hapa mbele. Sasa alikuwa ameombea pastor mpaka in the spirit anafanyika mama yake. Amen. Unaweza kosa kutoa hela, but you can give your body as a living sacrifice. Useme I'll be fasting 2 days. Every day I'll be praying 1 hour for my reverend. Nikwambie, Mungu wetu si ya nguru. Mungu wetu si dhalimu. Kile unapanda utavu. Vile tu anapanda na wewe unaenda ukiingia kwa viatu zake. Sasa watu wanashindwa, huyu mama na hata hajui kuongea Kiswahili. Juu hata akiongea na maybe anamwombea na lugha ya mama. Analyze nini? Analyze kwa nini analyze? Watu wanashindwa, lakini there you have been carrying the burden. You have been selfless. You have been praying for the church. Na yeye Mungu akuinue. Wakati Esther alienda, alionyeshwa fimbo ya nini? Fimbo ya scepter au ya mfalme. Akapeleka mbele za mfalme. Imagine mfalme akamwambia Esther, hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupatia. For other people, when you are selfless, when you carry others' burden, Mungu atakupatia even his kingdom. You will be a ruler. Utakuwa na authority. Unaambia ifanyike, inafanyika, watu wanasema, ah, kama mama na akana nguo mbili. Amen. Watu unajua wakikuangalia na macho ya mwili wanakudharau. But I'm telling you, in the spirit una command mambo na inafanyika. So Biblia inasema in the book of Genesis chapter 30 verse 1, and when Rachel saw that she bare to, alisema give me children or I die. Mungu anapendezwa na wale watu wanafikanga mahali they don't care about themselves again. Watu ambao wanasema nitafanya hivi, sina wapeanga story venye we suffered tukiwa pale Kunguro, tukasuffer, yani tukakopa. Mshaikopa, mnashindwa mtakopa wapi kwingine? Tukakopa chemist. Unajua sasa Preshi na Kimani wameachana na 1 year, 1 year and a half. Sasa unajua hao watoto, huyu akigonjeka homa anaambukiza huyu, huyu akigonjeka anaambukiza huyu. So tulikuwa tumeishi chemist hapo. Sasa unajua mtu mwingine alikuwa anapeana testimony, anasema ati venye akiwa kijana alitembea kwa familia imeoana, wako na tutoto tuwili wamepanga tuchupa hapo, anaambia we hauna imani, wewe hauna imani. Ukioa ndio unajuanga si imani. Nakwambia unakimbia, Bwana asifiwe. Nakwambia tuchupa twa madawa hapo hapo tumepangwa. Na sasa tulikuwa tu every maybe after a month tunaenda chemist tunanunua dawa. So hatuna pesa. So Rev alikuwa anaenda hapo kwa hiyo chemist. Na huyo mzee bado ni rafiki yake, anasimama hapo kwa kakona, amejikunja. Oh, je, una kitu kai. Unaona poverty ni pepo mbaya, inaweza kukuhumiliate.
Anasimama hapo kwa kakona hivi. Alafu anamuuliza, "Pastor, niki urenda?" Na si anajua na watoto wake wanasumbuliwa na tonsils. Anamwambia, "Shika, tutaongea baadaye." Tumekopa maziwa, tumekopa dawa. Sasa hiyo kimanini kadogo kako na 11 months. Mimi nikaambia Rev, mimi ile pepo naona imekalia watu ita mbaya ya shida. Leo tutamenyana nayo. Nilimwambia I will fast for 21 days na nilikuwa nanyonyesha. If I die, I die. Ile ndivyo, those were the words. Nilimwambia nitafunga kama nikukufa nikufe. Na nikaanza maombi na ninanyonyesha mtoto. Tu nika 3 days zikafika, akaniambia, "Are you serious?" Nikamwambia yes. Tukasukuma maombi. Hiyo siku ndio tuliweza hata kupata pesa ya kuhama, tukaenda pale. So we used to kukuja miguu hivi hivi hivi, na kuambia hiyo siku ndio Mungu alitubadilia maisha. Praise God. Nilikuwa nimeambia Mungu, mimi hata nikilala nikose kuamka, I don't care, but I will not live with this kind of poverty. Can you point your problem, mwambie hatutaishi na wewe hivi. Mmoja lazima atoke. Hallelujah. Useme hii lazima mmoja atoke, either mimi ama wewe. I'm telling you hawezi kufa. By the time unasema ni kukufa ndio Mungu huwa anakuja. Wakati Rachel alisema hivyo, ni leo. Wakati alisema hivyo, mzee wake alikuwa triggered mpaka akamuombea. Lazima kuna kitu itafanyika. Wakati umesema if I die, I die. Amen. Kuna vitu mnaangaliana nazo hivi, umwambie, hey my friend, ni wewe utoke ama nitoke. Kuna shida mpendwa zinaweza kukukalia mpaka ukiwa shosho mzee. Kama utaangaliana nazo umundu umundu. Ha, ye. Nakwambia zinakukalia ukiwa na miaka 8 bado unaomba 20 bob ya kununua sukari. Guy, I refuse that in the name of Jesus. The kingdom of God suffers and the violence shall take it by force. There are our things in the kingdom. Unasikia Danieli alipofast for 21 days, malaika wa giza alizuia maombi. Kuna vitu zetu wapendwa zimehang huku. Lazima useme if I perish I ndio uzipate. Hallelujah. Praise the living God. So tukimalizia na Ruth. Kwa sababu ya Ruth kutojipenda, kwa sababu ya Ruth kujitolea, tukimalizia tunaona ya kwamba alipata kuolewa na mzee anaitwa nani? Boaz. A very wealthy man. The Bible says a wealthy man. A wealthy man. Kwa hivyo kama Ruth hakuwahi bebwa na gari, hiyo siku alikuwa anabebewa hapa mbele na Boaz. Na alikuwa huko kupiga kirio. Kirio ni ile kuenda kuokota. Unaona watu wakivuna chakula, kuna zile zinabakingi huko. Alikuwa anaenda kupiga hizo. Lakini yule alikuwa anaenda kuokota chakula imebaki, huyo ndiye alifanyika boss wa hiyo shamba. There is a God of another chance. Can I hear amen? Wale watavumilia kwa Mungu, Boaz anakuja. Hebu gonga wawili watatu mwambie Boaz anakuja. Hallelujah. Preach to somebody, mwambie Boaz anakuja. Hai, kile haukuwa nacho unapata. Hallelujah. Boaz anakuja. Kile haukuwa, ile gari haukuwa iendesha, hiyo siku uendeshe. Hautapiga kilio tena. Hallelujah. Wewe ndio utakuwa Madam Boss Lady. Kale kamama kalikuwa kanaenda kakizunguka kameinama na shida na kuchomwa na jua. Kanazunguka huko kameweka mikono kwa mifupa. Kwa mifuko anamwambia, hebu okota hizo mahindi vizuri. Na unajua pesa iko na kiburi yake. Si Mungu awabariki.